Kwa mfano sasa watu wamekaa banda la video wanaangalia mpira, Yanga akiwa anacheza sasa hivi. Mazungumzo yao yanakuwaje?
Mwenzangu. Sasa kwa Yanga Afrika, mashabiki wa Yanga wanakuwa wamekaa tu vile sura zao zile za Facebook, Instagram, Twitter na kadhalika. Basi wanapokuwa wamekaa kule kwa ibada, sisi tumechangamka tu, ndio wote watapata matokeo. Sasa wale wengine wale pembeni pembeni, sura haieleweki. Sura inakuwa chukuchuku, inakuwa mara maharage, mara nyama, yani haieleweki, yani inachanganyika changanyika. Mara ametabasamu, mara amekaa hivi, mara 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 hii, mara kafanya hivi, mara hii nini? Huyo kolo huyo. Lakini Yanga Afrika wametulia tu. Sasa hao wako bandani hao. Utasikia tu Yanga Afrika oyo. Mayele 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 Mayele. Anakela huyo, watu hatari. Haya sasa wakija wale wengine sasa. Mara wakiona labda Yanga si sometimes tunawatamanisha wapinzani waone kama wanatumudu. Makolo sasa wanapiga kelele nyingi, kumbe wanatoa stress, wanapunguza stress. Sasa hao kuna wale ambao wako bandani, alafu wale wengine wanasemaga tulikuwa tuko kazini. Afadhali na town hapa mjini sasa. Angalia sasa huyo anapiga simu. Town tuna town si wana simu.
Ehe. Yaani hapo ndo mchezo ushaisha hapo.
Huyu wa mjini huyu sasa.
Au unaendelea?
Mchezo umeisha. Huo unaendelea upo au hapo umeisha. Yeye sasa yuko ofisini. Yes, hello. Hey, huyu wa bandani sasa elewi. Sasa anampigia kolo mwenzie hapo. Kolo ndo yuko uwanjani bandani anaangalia. Alafu yule mwingine kolo yuko ofisini sasa amejimega. Hello. Yes, hello. Wa ofisini sio wanajifanyaga wana Kiingilishi. Kiingilishi chenyewe kilikuja na boti hicho. Yes, vipi ndugu yangu? Are you okay? Yes, I'm okay man. Vipi unaangalia mechi ya Yanga na Mtibwa? Kolo sasa. Nimeiangalia. Vipi? Nani kashinda? Yanga kashinda. Ngapi? 3-0. Mayele kafunga.
Yaani lazima auliziwe Mayele.
Sasa mimi ndo nashangaa, kwani Mayele ni mchezaji wa timu gani? Kwani Mayele sio Yanga? Wewe umeshaambiwa 3-0 Yanga na Mayele kafunga. Hapo sasa wa mjini hao. Mama yangu sasa. Kule sasa. Simu sio hizi. Anatoa. Anaanza Msukuma sasa. Mimi mwenyewe Msukuma, usije ukasema wewe mimi Msukuma, Mkuria, Mnyiramba, zote kabila zangu. Ngalo. Gina ngalo. Mala sana nkoi. Gina olelo la mpira go Yanga na Mtibwa. Ne nkoi na lolaga. Na sasa hapo wanaambizana kolo kwa kolo sasa. Olaga. Gina nano kindaga. O kindo Yanga chi. Magoli Yanga. Adato. Bebe gineshi. Ele mbatere nero. Le nani? Bebe no nango dalimani le ele mbatere nero ele Mayele nkoi. Ele Mayele ya kindaga ulengwela nani maneno? Unamwambia nani maneno hayo? Ana.
Yaani kwamba wanaulizia Mayele kafunga huko.
Nakwambia huyo sasa Msukuma anaminya kitufe chekundu mbwi. Anakuja sasa Mkuria. Mra. Mra. Ni akamangana kao. Mra mbuya niko pene. Kana nyoro ratashe mpira uyanga ni na Mtibwa banyo. Nyorenda mahano mru mweto. Bono tangambe matokeo hayo. Mura mweto bana matokeo bambe. Yanga ikindire mbane. Kindiri igori amagori arenga. Mru mweto atato. Kana ni yake. Mayele ni yake. Bono benyu mnaulizia Mayele. Kwani Mayele sio Yanga? Mayele ni yake. Mru mweto akindire. Bono ni tantika. Anaminya kitufe chekundu. Anakuja Mnyiramba sasa.
Kwetu sasa huko unagusa, yaani hicho kisu kinagusa mfupa ujue hapa.
Mama, koa ngoma, koa ngoma. Koa ngoma kuine, koa ngoma, koa ngoma, koa ngoma kuine. Wacha wewe Nyiramba. Usione Mayele anapotetema hadi wa Nyiramba nakwambia. Koa ngoma, koa ngoma, koa ngoma kuine. Koa ngoma, koa ngoma, koa ngoma kuine. Ka. Haya sasa Mnyiramba huyo.
Nyiramba kwetu huko.
Anaanza kuchungulia chungulia kwanza. Pembeni anakangalia na kasimcha. Anaangalia wananiona. Oegulewe. Oegulewe. Mbwele gwa mbwanewe. Heiza mpolokeza kokanzi zadu. Mbwele gwa. Yanga na Mtibwa mbi. Mbwa owe monanso owe. Lekadu. Tat tat Tonu mao anaanza kulalamika hapo, tonu mao anakaa chini kwanza, tegera tegera we mbwanewe, hii Yanga Yanga hatari mbwanewe, hii wakinda ngapigwa tatu hai mbima yele owegule weleka dumbwa newe lyakinda lega pa lega pa lega pa tika sika umbwela yani kwa sasa umbwela yani wewe ndio umemuuliza, kwani kosa lake kukuambia Mayele katetema inauma nini? Ndugu zangu, toria toria kukopa ntira sika kukopa mpira owe gulewe tonu la kimao.
Maana yake nini?
Tonu la kimao yani haki ya mama nakwambia.
Kwa sasa hivi kila mtu anaangalia mpira, yani Yanga akiwa anacheza na timu yoyote, yeye anauliza Mayele vipi huko?
Mayele vipi? Kwani jamani kwani pale Yanga kuna timu mbili? Kwani pale kuna Mayele alafu kuna Yanga? Kwa nini wewe umeshaambiwa Yanga kashinda 3-0 kula kona? Jikatae. Mayele hazuiliki. Hadanganyiki. Kama unaweza panda ndege kavunje mikataba. Engineer Hersi naomba mumuache. Tena atulie, aendelee kunawili kama shina la mgomba. Aliwanyanyasa akiwa sio rais, sasa ndio rais. What can you do? Hey, usiseme hatujasoma bwana, sema sijasoma. Mimi nashangaa eti babangu usiseme hatujasoma, sema sijasoma.
Asiseme?
Hata baba alikuwa anashangaa anasema, oh, ada yangu inaenda bure. Sijui ni baba, samani babangu. Mwita wambroge konga matiko nyansa kirangu shomansha mahuntire nywanke nyibugo maruma usago kinyeru wa Mungu. Ndagamba igao ni mona wao. Mimi mtoto wako ninasema baba, ada yako baba haikwenda bure. Walikuwa wanachangiana na baba mdogo anatoa ada, baba naye anajivuna, anajikuna naye anapofikia niende shule ndugu yangu. Nilibukua ingawa wao hawajaona, wakasema namna gani baba, ada haijaenda bure baba. Kwa hiyo nikinonkogamba tata mwita wambra na uwe tata moke. Yani tata moke usije ukasema sijui tata moke ni baba mdogo. Kinonkogamba niga ada yenu haijaenda bure, babangu ada yako haijaenda bure. Hebu like just see now here. Yes, I'm speaking English, good English. But if at the kama kuna kasehemu nakuwa nakosa ni kiduchu tu. Ni kiduchu tu. So ada haijaenda bure. Everywhere you go at the Tanzania here, you go in the nje ya nchi, you just sikia I love you Yanga. Ada haikwenda bure. Wangapi wana madiploma na manini, lakini ile ada yao imefanya nini kwenye jamii? Lakini mimi ile ada yangu imeleta I love you Yanga, pwete la pwete, wacha itue. Ile ada ile imesababisha leo hii I'm shine, just see hii up to the kichwas and you come at the kura reki mpaka chini. Don't say why the rubber is the white. Yes, of course white is not a problem. And my jersey when you book kula reki hivi ukuta ze rangi nyeupe. Kwa hiyo no problem. My father, ada yako haijaenda bure, ni raha tu. Yani elimu, na ndio maana huwa nawaambia wazazi, unapomsomesha mwanao usimwambie tu unasoma ili uwe nani. Anasoma ili apate elimu, uelewa kuongoza maisha yake. Full stop. Thank you very much. Thank you my family. Thank you father. Thank you mother. Oh my God. My name is Kigelegele Yanga. I'm shining in Young Africans. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Inang'ala inang'ala Yanga kama umeme, inang'ala inang'ala Yanga kama umeme. Aiyo nuru, aiyo nuru yake Yanga, aiyo nuru, aiyo nuru yake Yanga, huwezi kuifananisha na timu yoyote. Karoka na uma. Watapangusa sana viklipu hivi chwa.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, Tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Kili
kili. Panda juu.
Oh, in! Wow.